Jana tumeona timu inafanya mazoezi uwanja wa Mkapa na maandalizi yanaendeleaje so far?
Maandalizi bana yanakwenda vizuri alhamdulillah. Jana timu yetu yote kwa maana ya wale ambao pia walikuwa majukumu ya timu za taifa wamerejea na tukapata session moja nzuri pale Benjamin Mkapa. Tumekuwa na maandalizi mazuri chini ya Ramovic, wale ambao pia hawakwenda kwenye majukumu ya timu za taifa. Kimsingi timu yetu sasa imekamilika kasoro wachezaji wanne.
Sawa sawa.
Wawili ambao walikuwa majukumu ya timu za taifa tunasubiri ripoti yao leo. Clement Mzize na Khalid Aucho. Aucho aliumia mechi yake ya mwisho akiwa na Uganda, dakika 10 tu akatoka, na Mzize aliumia hapa na Guinea. Kwa jana walivyorudi, mwalimu akashauri kuliko tukawaingiza moja kwa moja kwenye maandalizi haya mechi kubwa, tuwapitishe kwanza kwenye idara yetu ya madaktari waangaliwe ukubwa wa majeraha yao, kama wanaweza kuja kucheza au tusiriski tukaacha wakatulia tukawatumia wachezaji wengine. Wengine ambao walikosekana jana ni Shadrack Boka na Azizi Andambwile ambao waliumia kwenye mechi za ligi hapa. Yes, lakini wanaendelea vizuri na tunasubiri pia ripoti yao leo kuona kama wanaweza kujoin kwenye timu. Kwa hiyo hao ndio wachezaji wanne ambao hatukuwa nao jana Benjamin Mkapa, lakini wengine wote waliripoti jana, kufanya mazoezi vizuri, tumeenjoy jana pale. Na hiki ambacho nimekisema hapa jana, tuliwaalika waandishi pale Benjamin Mkapa. Wiki yote hii toka inaanza nilikuwa nawaambia kule Avic Town kuna football huyu Mjerumani kaitambulisha, inaitwa gusa achia twende kwao. Sasa watu kama wakawa waniamini, kwa hiyo jana tukawakaribisha kidogo waandishi wakae kidogo dakika 15, alafu watazame nini ambacho tunakimaanisha. Kila ambaye ameiona Yanga jana alikuwa anatoka pale getini anawahurumia sana Al Hilal Omdurman, kwa sababu huu Mjerumani ameintroduce sio tu mpira, ni mpira wa mateso kwa mpinzani.
Yanga inarudi kwenye falsafa yake, hapana shaka.
Falsafa Yanga ni ipi?
Maana hiyo gusa achia twende kwa kwa Lumpa Malaysia.
Ah, kumbe unaijua. Niliposema wewe Yanga mwenzetu kabisa.
Wajua utani wako unajua. Wewe bwana utani wako watu na mimi nitanyang'anywa kadi yangu unajua.
Ya hivi sasa.